Mingi sana wachungaji wananena, umewazoea. Watu wanakaa katika nyumba ya Bwana, amejua tu mchungaji Peter akiingia mahali hapa anajua atazungumza hivi na atamaliza namna hivi. Unasema wacha sema, alafu amaliza aende. Nasema namna gani? Umechakaa, unahitaji kubadilishwa. Haleluya! Lakini hiyo si topiki yangu, nimekuambia hiyo si topiki yangu. Guza mwenzako mwambie apostle anasema hiyo si topiki yake. Nazungumza juu ya hatima ya mwokovu. Nao hatima ni kitu gani? Hatima unaweza isema mwisho ama lengo, mahali ambapo unaelekea kumaliza katika mambo yako unayoyafanya, mahali ambapo unapofanya, unaposoma shuleni, una lengo ambalo unafika kwamba hatima yako itaenda wapi. Unapojenga nyumba, unapoanza mambo ya ujenzi wa nyumba, watu wanangoja hatima ya nyumba yako. Watu hungoja sana vitu ambazo unalenga katika maisha yako. Unapokuja katika ibada, unapokaa katika wokovu, lazima ujue ya kwamba lengo lako, what is your destiny katika salvation yako, lazima ujue ni wapi ambapo unaelekea. Lakini watu wanaotembea kama upepo katika nyumba ya Bwana ni watu ambao hawajui ya kwamba wanaelekea wapi.